Mimi naitwa Ernest Muhando au kwa jina ninayefahamika naitwa Madunda. Kesho kufa kwa hawa Ihefu ni lazima, na mnayeongea nao hawa ndio viongozi wenyewe wa timu ile pale, chini ya usimamizi wa kiongozi mkuu ambapo ni mbunge wa Gairo anaitwa Ahmed Shibibi. Kwa hiyo kufa kwa Ihefu ni lazima bila maelezo, na mnayeongea nao hapa ni rafiki wa timu ile, na baadhi ya uongozi hunipitia kila mara na mara nyingi sana huwa tunahamasisha sana katika timu yetu kufanya vizuri ili tupate timu ya Wanagairo. Na Wanagairo mara nyingi sana tulikuwa tukikosa timu, tulikuwa tumepata hapa Mtibwa kidogo ikawa imechukua uwanja wa nyumbani ikashindikana kwamba wakarudi kwao Manungu. Kwa hiyo sisi hapa Wanagairo, ikiwa ni Wanagairo timu yetu, tuna uhakika kesho ushindi ni lazima. Kuhamasisha ambapo vijana pembeni waliokuwa nje na waliokuwa ndani, ni lazima kesho tushinde.
Na Fountain Gate imekuwa ni timu ambayo ikiwa uwanja wa nyumbani haipati matokeo mazuri na inaonekana ni support ndogo, kwa sababu sisi tunaamini timu ikiwa nyumbani inatakiwa ipate ushindi kwa sababu ni wako nyumbani, mashabiki wanajaa kwa wingi, lakini imekuwa tofauti kwa Fountain Gate ambao wakiwa nyumbani hawapati mashabiki. Ni kutokana na support ambao hamwapi support.
Hiyo ni kweli, lakini siamini sana kwamba timu ikiwa haina mashabiki itaweza kukosa ushindi, ila tu labda ni waga ni mbinu ambazo waga tunatofautiana mpaka ndo waga wanakosa matokeo. Lakini
Mbinu gani ambazo sasa nje zinatumika vizuri anapata matokeo lakini nyumbani hapati matokeo?
Ni benchi la ufundi lenyewe tu kutokuwa serious hapa nyumbani, lakini wanapotoka nje ya Gairo wanakuwa serious sana, wanapata matokeo, lakini wakiwa
Au wanagairo kuna vitu mmeweka?
Hamna kitu kama hicho. Uwanja mzuri.
Hamuitaki timu?
Hamna, tunaitaka timu yetu, maana waga tunaenda wengine. Sema baadhi hapa Gairo wengi sana sio mashabiki sana wa mpira, kwa hiyo unakuta huwa ni wachache wanaoenda mpira. Lakini leo naamini kesho game itakuwa vizuri na tutapata matokeo.
Na ukizingatia mashabiki, Morogoro ndo mkoa wa mpira, katika mkoa wa mpira Tanzania tunaizungumzia Morogoro na yenyewe ipo na hizi ndo nambari moja, lakini timu iko Morogoro lakini haipati support. Vipi vijana?
Unajua Fountain Gate bado ni tuseme bado ni changa tofauti na Mtibwa ilivyokuwa. Kwa hiyo ndo bado haijajulikana vizuri. Naamini ikishakuwa kidogo watu wakishaijua vizuri, itakuwa vizuri. Watu watakuwa wanajaza uwanja kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Kolineli Mjeja.
Kolineli Sasa mchezo kesho Fountain Gate dhidi ya Ihefu, nini unakiona, nini matamanio yako na matarajio yako kama shabiki wa mpira?
Mjeja. Mi hapa tunaona tu kesho ni kwa sababu tupo hapa nyumbani hapa. Naona tu yani ushindi tu hapa. Na tutachukua yani ushindi tu hapa.
Ushindi mnauchukua, mnajiaminije kwa sababu Ihefu anashika nafasi ya pili lakini Fountain Gate anashika nafasi ya 9? Kipi kinawapa confidence ya kusema kesho mtashinda?
Yaani hapa kwa kesho nani naona kwa mashabiki tutatoa morali yani kwa mashabiki yani. Kwa ndio maana nasema tunachukua yani ushindi yani kesho.
Kwa kesho mnatakia ushindi.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.